Ijumaa tulivu kabisa tarehe 13 mwezi wa 12 2019. Nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheniba za michezo na burudani. Gazeti la kwanza ni gazeti Uhuru likipambwa na habari kubwa inayosema Kili Stars Heroes, hesabu kali, hesabu kali za ugumu wa kundi hilo. Habari nyingine nasema usajili Yanga kuanza na hawa kina nani hao? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema mbunge athamini ligi ya soka Katavi. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Kipambe asite maumivu kibao. Habari nyingine nasema Lipuli kumpima Mbelgiji Simba. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inasema Simba waanza tambo ujio wa kocha mpya, wasema muda utaongea. Yanga kuendelea kufyeka nyota wa kigeni. Na habari nyingine nasema Tanzania wasichana under 17 Kenya hapatoshi leo CECAFA. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema kocha Sven kukuwa na viatu vyake Simba Sports Club, akusanya kijiji Bunju mazoezi akiwasoma wachezaji kumwaga sera zake leo kwa nani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Moringa aituliza Yanga, panga la wazawa laja. Messi ateseka na mzimu wa Liva mtoano UEFA. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Malinzi aanzia kanisani. Habari nyingine nasema Nchunga ampa somo Msola. Tuna imani na kocha wetu, asema Kaduguda. Habari nyingine nasema Kigosi kumsaidia Mama Kanumba. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Timu 16 za fuzu ligi ya mabingwa Ulaya. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema kurejea uraiani, sinema ya kina Malinzi walivyoondoka gerezani. Basi utajisomea hiyo sinema nzima jinsi ilivyokuwa. Na habari nyingine nasema kocha mpya Simba gumzo Instagram. Taifa Stars wapewa viwanja Dodoma. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inasema fundi Mbappe kwa nyavu, Messi Ronaldo wakasome. Na tetesi za mastaa macho katika ukurasa wa 7. Man City yaanza kumfukuzia Koulibaly. Na gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti Championi katika ukurasa wake wa mbele lenyewe inapambwa na habari kubwa inasema kocha mpya Simba atua na jembe la kazi. Yanga yatua kwa striker Mganda. Mzambia afunguka alivyoachwa na Simba. Mbelgiji mpya ampigia simu. Na habari nyingine nasema Balinya asema naondoka ila nitarudi Tanzania. Serikali yaingilia ujenzi uwanja wa Yanga. Na habari nyingine nasema mashine mpya Yanga. Huyo ni Tariki ambaye yuko mbioni kutangazwa kusajiliwa na wana wa Jangwani Dar es Salaam Young Africans. Na kwa upande wa burudani tunalo gazeti Ijumaa lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa nasema giza nene, Harmonize atakiwa kufanya kafara kiapo cha Diamond. Na habari nyingine nasema mkuu wa wilaya anika sababu za kumsweka trafiki mahabusu, asota ndani siku mbili, RPC aongea na Ijumaa. Habari nyingine nasema Hamisa Mobetto amtoa povu Wema Sepetu. Yusufu Mlela atamba kuupa kisogo umaskini. Na habari nyingine nasema nini hitaji lako kwa mpenzi wako? Hilo ni swali ndani ya gazeti hili la Ijumaa. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa nasema Arsenal versus Man City, mtihani mzito wa Ljungberg. Usajili wa Lampard utakuwa hivi, utakuwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Neymar awekwa sokoni. Ni gazeti la Ijumaa kwa upande wa sport likiwa linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 13 mwezi wa 12 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Ijumaa njema.